La michezo na nasema kama baraka, kama wametoa baraka, unaona, wakaenda msajili wa michezo wametoa baraka, wakaenda TFF wametoa baraka, wale wakaingia katika mkutano wa matawi, sio mkutano wa wanachama wa Yanga, mkutano wa matawi club, wakaenda kuwafahamisha wanachama kwamba hii katiba imepata baraka zote, imepitishwa. Kwa hiyo sasa sisi hapo tunachotangaza ni tarehe ya uchaguzi itakuwa tarehe fulani. Msolo akakaa miaka miwili, Msolo akashindwa kujieleza. Hata katiba hii aliyoisimamia yeye alikuwa rafiki moja kwa moja. Tena alikuwa anasema bwana, mimi sheria inaniambia nikae miaka 4. Tunaipitisha katiba hii. Lakini muelewe katiba hii itakuwa haifanyi kazi mpaka baada ya miaka 4 yangu mimi kuondoka madarakani.
Ndo
Itumika hiyo. Mapinduzi baridi yakafanyika. Sio bwana? Yaani ile haramu tuko tunaisema sisi, jamani hizo kadi sio, hizo kadi za haramu. Sio bwana? Imetoa viongozi haramu. Viongozi hawa haramu wakawa wanagombana wenyewe, wapinduana. Sasa wamekuja wengine haramu zaidi.
kwa engineer ni haramu zaidi.
Sio bwana? Kwa sababu unapoisigina katiba, unapoisigina na nyinyi mkakaa kimya, wewe yule kiongozi atakayeongoza pale akiondoka, mwingine anaona kwamba huyu mbona alisigina hapa, kwa nini mimi nisifanye hapa? Mkipiga kae mbona yule mmemruhusu akae miaka 10 nani madarakani? Mimi mnaninyima kwa sababu gani? Katiba yangu inaniruhusu, naye atasigina, atatafuta kipengele chote cha kusigina. Nimelazimishwa mimi kuzungumza haya maneno. Sawa bwana? Sikuhitaji kuongea.
Kwa hiyo hapo hapo ina maana ile hukumu iliyotoka ina mnyororo wake unakuja mpaka huku kwa kina Engineer Hersi kwamba nao wote ni batili.
Hukumu iliyotoka ile ya Juma Mombelo imeishi ndani ya miaka 11. Kisheria imekufa.
Kwa hiyo wagusa kina Hersi.
Haikuhusu kina Hersi. Sawa? Tulivyoona kwamba ile ina expire, sisi kwa sababu ndio wenyewe tunajua. Sisi tukafungua kesi nyingine.
Wazee wa kesi. Wazee wa kuliamsha. Kaliamsha.
Lakini kesi hii tuliofungua sisi, hii mpya tuliofungua mpaka ile iliyohukumiwa ile.
Mpya hiyo.
Mimi nilimfuata Engineer Hersi. Sawa? Nikaongea naye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.